Furaha tele moyoni mwangu kukutana nawe tena msikilizaji wangu katika kipindi makala Maoni Yako. Sina hofu kabisa, natumaini u mzima wa afya, na hiyo ndio amani na salama yangu ukiwa mzima msikilizaji. Maoni Yako ni makala ya ukanda yanayoletwa kwako na shirika La Benevolencija, makala yanayoambatana na kipindi chetu cha Kumbuka Kesho, ambao ni mchezo wa kuigiza unaosindikizana na makala haya kwa kuchambua kila juma mada za maridhiano zinazoendana na kuishi pamoja kati ya watu na makabila na rangi tofauti katika ukanda wa maziwa makuu. Mada yetu wiki hii ni tunajisikiaje wakati usalama unazidi kuzorota na kuhatarisha maisha yetu?
Katika mchezo wetu wa kuigiza Kumbuka Kesho, tumemkuta mzee Kasiksi katika kilabu chake cha pombe akijibiana kiukali na Charlie kuhusu kuwepo kwa wahasi katika kambi ya wakimbizi. Charlie yeye alisema kuwa maroli mengi yanayobeba wahasi yameonekana. Kiukweli ni kwamba hazikuwa roli za waomba hifadhi, ikabidi wakokotane vya kutosha na mzee Kasiksi kwa kutafuta ukweli.
Hali kama na hii hutufikia mara kwa mara, haswa tukiwa kipindi cha usalama mdogo na kila mtu huwa mshakiwa kipindi hicho. Namna gani kipindi kama hicho yaweza kuvumbua ukweli wa mambo na kipi cha kufanya ili tusije tukadumbukia katika hali ya kuamini habari za uongo, aidha kunenepesha jambo fulani jinsi lisivyo?
Usisite kuchangia maoni yako ndugu msikilizaji, kwa yote utakayosikia katika makala haya. Kwa kuungana nasi, tumia namba za simu zifuatazo: 0975484242 au 09754 84 242. Hata hivyo, waweza kuchangia kupitia ukurasa wetu wa Facebook ukitembelea maoni yako. Thomson Unji ni mimi nikiwa na mwenzangu Colette Salima, tunakuletea makala haya katika toleo letu la 45. Twende wote mwanzo hadi tamati. Karibu mara tena.
Barabara, msikilizaji wangu mkunjufu, ngoja niseme tena karibu kwenye pazia letu hii. Kama tulivyotangulia awali, ni kwamba tunadadisi hii leo, tunajisikiaje wakati usalama unazidi kuzorota na kuhatarisha maisha yetu? Na kwa kulizungumzia, tunao hapa studio waalikwa mbalimbali, akiwemo Didier Katembera, kiongozi wa shirika unaoitwa Graine de la Paix ipatikanayo mjini Bukavu. Tunaye pia hapa Biluset Soki, mchambuzi wa masuala ya amani, utamsikia hapo baadaye. Tuanzie katika mji wa Bukavu ambako waasi walivamia jiji na kujitakabari masaa kadhaa usiku wa Jumanne tarehe 1 kucha Jumatano tarehe 2 za mwezi Novemba mwaka 2021. Usiku kucha habari zisizoaminika zimezagaa mitaani na watu hawakujua kinaga ubaga kilichoendelea. Kwa tukio hilo, wananchi waliokuwa na woga mwingi hawakujua waamini nani na habari ipi, kwa kuwa habari zilizozagaa zilisema kuwa waasi hao walipotea tu bila kufahamika maeneo waliojielekeza. Moja kwa moja tuingie kwenye mada kiundani. Bwana Didier Katembera, mratibu wa shirika inayoitwa Graine de la Paix, upande wake alisema kwamba maisha ya mbele ambayo raia walikuwa naishi katika usalama mdogo na vitendo vya ukatili vilipelekea watu wengi kuishi katika hoga na kuogopeshwa na yote inayowafikia. Mwandishi wetu Jean Corneille Murula amekutana naye kiongozi huyo na kuzungumza naye yafuatayo.
Ukiangalia kwanza contexte ambayo tunakuwa nao ndani hapa kwetu South Kivu na mtaa wa Bukavu, inaonekana pase watu waliishi ndani ya shida mingi, ya insécurité zilikuwa mingi. Ukiangalia kutokea 1994 kuendelea 98, unaendelea 2001, unaendelea 2008, wakati wa marebellion yote watu waliishi ndani ya insécurité ilikuwa ya mingi sana, na ile inatuma kweli watu wanakuwa na woga, wanakuwa na woga kila kitu kifika, watu wanajua kama eske haiko tena vita, eske haiko tena wadui wale, eske donc woga inakuwa mingi sana. Wanasemaka mtu mwenye lumwa na nyoka akiona hata kamba anaweza kama ni nyoka, ijapokuwa ni kamba tu, haiko nyoka.
Na ya pili ni ukiangalia mzuri, wakati kunakuwa shida ya insécurité par exemple, ya usawi ndogo, ni kusema hakuna amani, wa autorité nao wanapana mainformation, lakini information ile habari wanapana unakusikia ndani hakuna précision ndani. Unasikia kama pale boga inakuwa eske tufanye tena siku zinakuja. Donc hiyo information ambayo watoto wanapana haina ndani précision. Na ingine utakia kutana kama wa journaliste hawapate accès facile kuma information. Utakia sikia juu pate information hakuna source yenye iko crédible, iko fiable, marumeurs zinakuwa mingi sana. Alors wakati ile watu wanakuwa na woga na hatujue tena tukimbilie wapi.
Kitu gani kinaweza kufasiria shida hiyo ya kutokuwa na matumaini kwa watu wengine ambao wanakuwa wakiishi katika mgini kuhusikana na hiyo usalama mdogo?
Kusema kama watu hawana tena confiance na kuwaongozi na ku mainji zigeni na kusisi wenyewe, ni kusema kama mu situation ya insécurité watu tulipita mu shida nyingi sana. Donc na mwile shida nyingi sana unakia kutana tunakuwa sa vile tunakuwa makali, tunakuwa sa vile babandi, inakuwa hatuna tena confiance kumutu parce que unakia kutana panele ile wakati zote ilikuwa mwile ma situation tulikuwa sa vile tuko shie peke, ile inatuma kweli hatuna confiance mumutu. Na ingine ya kufata, unaona wakati mingi yenye mutu maproblème zinakuwa za mingi sana, njala inakuwa mingi, uongozi haiko bora, ile na développer ingine résistance msisi wakaaji. Donc shida zikishakuwa mingi na hata na wewe peke unakia kutana kama wakati unakuwa na shida, hata wanakugusa hako unakuwa unashituka, unaweza penda répliquer japokuwa bali kugusa tu wako.
Na sasa unahisi kwamba ni namna gani tunapaswa kusaka ukweli ama habari ambazo zimepekuliwa kwa kuweza kutatua shida hii?
Na mimi nawaza ya muhimu zaidi kuishi wakati tunakuwa ndani ni kuwashauria watu wakaaji na sisi wa acteurs sociaux watu ambao wanapigania amani kurudia ndani ya mji wetu kutoka ndani ya ile tunaita isolement mu français. Donc tunatoka muile kujifunga, tunajifunga sana. Wakati tunajifunga hatutajua vipi inapitikana mahali ambapo mahali pengine. Na ya kufata haifai kusoma soma, ulikutana wanasema fasi fulani na wewe pale pale unaenda unatangaza. Hapana, unapasha kule angalia hiyo habari inatokea wapi, nani anaileta, ni kusema source, unakuwa na source kabisa kusema hiyo habari inatokea fasi fulani na nani alisema, ndio kusema source mu français. Na kufuata ni kuwapatia waongozi wetu kuwa confiant, kuwatumainia, kwani wakati tunatumainia waongozi tutafata maneno ambao wanasema. Na ingine tunapasha kuwajirapprocher na waongozi.
Unawazia kwamba kuweko kwa mitandao za kijamii inazidisha hiyo kutamba kwa habari zisizokamilika, hasa wakati huu ambako usalama mdogo unakuwa ukiripotiwa katika mji wetu?
Ndio mimi nawaza kama ma réseaux sociaux zinakuwa zizuri na zinakuwa zibaya. Ndasema mwile namna mbili. Ma réseaux sociaux zinakuwa zibaya wakati yenye mie Didier ndeza lamuka, mimi naandika ku telefone yangu pu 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 na mimi natuma. Unasikia ile andika vitu vyenye natokea mkichwa wangu habiko vérifié. Mimi na créer vitu na mimi vituma ku ma réseau juu ya nini? Ya kutia watu muwasiwasi. Mimi na créer rumeur. Unasikia? Ndio pale ndio nasema kama réseaux sociaux inakuwa nayo na danger. Kizuri ya ma réseaux sociaux ni parce que ma réseaux sociaux ma média zetu zina publier ma information pale. Ndio walisema pale source. Donc avant rumeur itoke, avant ile ma information za bongo zitoke, ni heri kuwashauria wahariri wa jimbo yetu kuutiliser les ma réseaux sociaux kusudi ya kupana habari dunia nzima. Kwani avantage ya ma réseaux sociaux, Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, ile information natia pale na dunia mzima inaona.
Na sasa tujielekeze mkoani Kivu Kaskazini ambako tumekutana na mchambuzi mmoja wa maswala ya amani, Bi Lisete Soki.
Kwa nini kuna watu ambao wanakuwa wanazagaza habari za uongo wakati wa usalama mdogo, wakizidisha kuogopesha wananchi? Nini wanachokuwa wanalenga na wanapata nini kwa kupitia usambazaji wa habari za uongo?
Inaonekana kama watu wamechoka, ukosefu wa usalama imezidi. Angalia nikizani plus de 10 ans tunatafuta amani na kuonekana kama leo wanasema kupitia état de siège kama amani normalement inapashwa kurudia. Leo tunafikia presque 11e mois, watu wanatafuta de manière intensive, ndaweza sema kupitia état de siège amani, mais hiyo amani inaonekana kuwa kama hatuifikie, mauaji inaendelea kuwa mingi. Hiyo kwa ngambo yangu ni kuonesha kama kuna hiyo wanaita kwa Kifaransa ras-le-bol, watu wanateseka zaidi, wanasema sasa hatuna hiyo tunaweza poteza ama tunaweza kupata me, lakini kwa ngambo yangu sio namna ya kutafuta amani, kwa sababu mbele ya kutafuta amani watu wanapashwa kuketi waangalie gisi ya kuordonner nguvu zao kwa kiakili kwanza, mbele ya kuwazia kisilaha. Kuna wale si kwa kutafuta amani, lakini wanataka tena kuongeza, kuchochea zaidi, kuleta violence. Ni kusema kwa ngambo ya population inaomba uendelesha sana, hata kupitia mamedia, mavikundi mbalimbali, ma éducation ya population juu ya zungumuza kwa mtandao ama gisi ya kusoma mamesaje ya mtandao. Ni kusema tunakamata hiyo wakati juu ya kufanya nini, ya kufikiria, kuona gisi ya kuleta amani, si kwa kusema gisi kunakuwa shida ya ukosefu wa amani, maliberte ya watu waendelee kwenda na ipunguza zaidi na zaidi kila siku.
Na unawaza information za kweli zinapaswa patikana wapi?
Kwa siku hizi information za kweli inakuwa shida sana kuzipata kwa sababu normalement media inapashwa pana information za kweli juu inapashwa kujibaser kule wanasema mafaits, hein? Haiko kusema masupposition ama hiyo tunawaza, lakini kunaonekana wakati media haiko indépendant inapana mawazo ya huyo mtu anaivamia.
Na kwa kumalizia makala ya leo, Bwana Didier Katembera, nini kifanike ili watu wasiwe wanaanguka katika mitego ya habari za uongo na zisizo za uhakika?
Ya kwanza ni kufungua macho, haifai kupublier vitu ambavyo haujue vilitokea wapi. Na ya pili ni kuwaambia watu ambao wanautilize ile maréseaux kukuwa makini, eh? Usione fulani aliandika vitu ambavyo havina source, na wewe pale pale unatoka unaigawanya kuma hiyo ma platform, ma réseaux sociaux. Na ya kufata ni kuona kama wewe binafsi, par exemple mimi siko journaliste, siko mhariri, lakini napasha jua kama kukuwa mhariri ni kazi na inaomba kweli formation, inaomba kweli kufunzwa kusudi ya kujua gawanya habari, na hiyo ni kuiachia kweli wale watu ambao wana wahariri wa journalisme Kifaransa kufanya hiyo kazi, kwani hiyo kazi ya kila mtu, na hiyo madétails inasaidia kweli watu ambao wanafuata kujua ukweli kwa hiyo habari, kwani habari tu hiyo peke inaweza leta vurugu au inaweza jenga.
Nini kifanyike ili watu wasiwe wanaanguka katika mitego ya habari za uongo na zisizo za uhakika?
Ni kusema inaomba tukue waangalifu sana kupitia ma information hiyo we mwenyewe umeona ama umesikia me inatoka wapi. Na tuwe waangalifu sana. Mimi kwa siku hizi ninakamata distance na ma information.
Msikilizaji mpenzi, ni kwa neno hilo ndipo tunaenda kutoa nanga kabisa katika makala haya. Juma hili tumezungumzia namna gani tunajisikia wakati usalama unazidi kuzorota na kuhatarisha maisha yetu. Asante na shukrani kubwa kwa kutuazima sikio kwa muda huo wa nusu saa. Makala haya waweza kuyapata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika maoni yako. Shukrani na kwaheri hadi wakati mwingine. Alamsiki.